Sasa ninaendelea kutoa, lakini nilimwambia Mungu hivi hivi, ninaenda madhabahuni kumshuhudia Mungu na sadaka yangu nikimkabidhi mtumishi wa Mungu aliyeniombea, nikatoa kila ambacho shetani alikuwa ameweka kwenye maisha yangu. Karibu mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki kwa neema hiyo.
Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, waliomfunga mama huyu, iwe walitumia mbuzi, iwe walitumia ng'ombe, iwe walitumia kuku, iwe walitumia maneno, nami ninatamka katika hii madhabahu, kama alivyokuja na sadaka hii, Bwana hajaileta kwangu bali ameileta kwako. Ninaomba sasa kwa jina la Yesu Kristo, radi yako ikashuke, ikasipige hizo madhabahu hapo walipomfungia, hapo walipochinja damu, hapo walipomwaga damu, kwa jina la Yesu, hao wanawake, hao wanaume wapigwe kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu inakuachia, hizo damu zinazuiliwa kwa jina la Yesu. Watoto wa kike, watoto wa kiume waingie ndani ya tumbo lako. Ewe damu sikia, ewe damu sikia, kila uchafu wa kichawi, wa kishirikina ninauondoa ndani yako dada. Naomba mwanamke mmoja aje hapa anisaidie kuweka mikono kwenye tumbo lake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ewe uliyefunga tumbo, ewe uliyefunga ili tumbo la bandia ninaling'oa kwa jina la Yesu. Ewe damu sikia, rudi katika mzunguko wa kawaida kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo ninayemtumikia, mama unaenda kunyonyesha, mama mgongo wako unaenda kubeba watoto, mama mikono yako inaenda kushika watoto, utarudi katika madhabahu hii ukiwa na watoto kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Ai, sadaka tayari imeshatolewa. Ndio ujue Mungu tuliye naye sio Mungu wa mizaha. Mungu tuliye naye sio Mungu wa mizaha. Ninapokutamkia utashangaa miujiza. Kuna miujiza mtu anakukabidhi gari, utashangaa kuna miujiza. Mumpende Yesu, watoto wa Mungu. Acheni kupigana pigana, acheni kuoneana oneana wivu. Kama mwenzako amechaguliwa kuwa mtumishi, mumuunge mkono. Amen.
Amen.
Hakuna haja ya kusema sisi ni watumishi alafu bado tunatafunana, bado hatuko na kitu kimoja. Bwana amenifanya kuwa mchungaji msaidizi ndani ya